Sasa ukiangalia utaratibu wao na utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unaona viko tofauti. Imeelezwa katika Sirat ibn Hisham katika juzu ya pili katika sahifa ya 308, indama aslama Umair ibn Wahab, pindi aliposilimu Umair ibn Wahab, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuwaambia masahaba zake, faqihu akhakum fi dinihi. Mtu amesilimu, Mtume anamwambiaje masahaba? Faqihu akhakum fi dinihi, mfundisheni ndugu yenu mafundisho ya dini yake. Kwa watu wakaanza kumfundisha dini, akawaambia waqarauhu alquran, na mumfundishe kusoma Qur'an. Kwa hiyo mtu akisilimu atafundishwa fiqhi katika dini na atafundishwa kusoma nini? Kusoma Qur'an. Kwa atafundishwa akida yake, atafundishwa ibada zake, sawa sawa, alafu atafundishwa kusoma Qur'an. Kwenye tablighi kuna darasa ya Qur'an, kwenye tablighi kuna darasa ya fiqhi, kwenye tablighi kuna darasa ya tauhid. Hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa sababu kazi hii imejengwa katika msingi wa ujinga. Tangu mwanzo wa kazi yenyewe ni ujinga. Kama mtu amekaa akifanya adhkari mdomo unakuwa mzito, kwani ibilisi hawezi kufanya mdomo wako uwe mzito? Watu wangapi wana mashetani hawezi kufanya adhkari hapo? Si wengi. Una ndugu yako ana mashaitani, masubiani, makata, anakwambia kabisa, nikianza kusoma Qur'ani usingizi unafanya, usingizi unakuja. Nikianza kufanya adhkari mdomo unakuwa mzito. Sasa wewe mdomo wako ulikuwa mzito kwa sababu ya mashaitani, wasema ni wahai. Ha? Mdomo unakuwa mwepesi kwa kufanya adhkari, unakuwa mbichi, wewe kwako unakuwa mzito. Sio dalili kama una mashetani wewe. Hii ni dalili ya masi. Kwa watu wanaojua elimu ya ruqya wanajua hii ni dalili ya masi. Kwa Muhammad Ilyas alikuwa na masi, lakini kwa sababu shekhe wake pia naye ana masi, akamwambia hiyo ni dalili ya unabii. Na masi ikaendelea kufanya kazi, akaota, kaoteshwa, sasa anafanya kazi ya dawa. Kwa sababu, kwani ndugu yangu, ukiota leo umempa talaka mke wako, umeota, asubuhi ukiamka unamfukuza aende kwao, utakuwa umemwacha? Kwa nini usimwache wakati umeota unamwacha? Sasa haiwezekani mfanye ibada ya dawa kwa kupitia ndoto ya mtu, mtu ambaye dalili yake ya mwanzo inaonyesha alikuwa na masi ya sheitani. Kwa sababu ulimi utakiwa uwe mwepesi kwa kumtaja Allah, rutbul lisan, ulimi unakuwa mwepesi kwa kumtaja Allah. Wewe ulimi wako unakuwa mzito mpaka na moyo pia mapigo yanasimama. Si hatari hiyo? Mapigo ya moyo pia yanatulia. Hiyo ni hatari kubwa. Hii ni masi ya hali ya juu sana. Unahisi kitu kizito kwenye mwili. Watu wenye mashetani hawahisi uzito kichwani, uzito mgongoni, uzito kifuani. Waulizeni watu wenye masi, watakwambia mimi nahisi kichwa changu kizito kama nina mzigo, na sina hana mzigo. Sasa mwenzake anamwambia nahisi hivyo, wewe unamwambia kama dalili ya unabii. Angelikuwa ni shekhe wa sunna angemsomea ruqya. Lakini pia Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa pamoja na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nahnu fityanun hazawira, na sisi tukiwa ni vijana wenye rika la kulingana. Fata'allamna al-iman, tukajifundisha iman. Fata'allamna, tukajifundisha kutoka kwa nani? Kwa mtume. Mtume akawafundisha masahaba zake imani. Matablighi wanafundishaga? Matablighi hawafundishi. Kabla an nataallama alquran, kabla tujifundisha kusoma Quran. Kwa kwanza wakasomeshwa aqida, halafu wakasomeshwa Quran. Thumma taallamna alquran fazdadna bihi imana, Sisi tukajifundisha Qur'an, kwa Qur'an imani yetu ikazidi. Tablighi hawasomi, imani itazidi kwa namna gani? Utaongeza imani kwa visa? Haiwezekani imani ikaongezeka kwa visa, haiwezekani. Na Mtume alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, alimtuma mwalimu mwenye elimu, mjuzi, hakumtuma mjinga. Na alikwenda akiwa ni mtu ana ilmu ya kwenda kuwafundisha watu. Sasa kiwango cha elimu ni kiwango cha wewe kuweza kujua kile unachokwenda kukifikisha na kujua uendeshaji mzuri wa ibada zako. Swala yako inasihi namna gani na swala yako inaweza kuharibika namna gani. Tunashuhudia sisi katika misikiti yetu ya Uswahilini, imamu akikosea akasahau, huwa hamuoni makundi yatokea msikitini. Imamu amesahau, kainuka rakaa ya tatu, yeye anajua ni rakaa ya pili, akakaa chini, akaambiwa subhanallah, alafu imamu hajui asimame ama sujudu. Huko ndio hujawahi kutokea. Sisi kule kwetu ilitokea siku ya Ijumaa, imamu anasalisha Ijumaa, swala ya Ijumaa, imamu anasalisha, amesahau kurukuu, ametoka kwenye kisomo, aliposema Allahu Akbar akaporomoka kwenda sijida, akaambiwa subhanallah, akabaki kapiga magoti, akafikiri, akainuka, akafungua swala, akaambia watu wazeni upya. Shekhe tena sio mtu mdogo mdogo, shekhe waanze upya, si hatari hiyo? Waanze upya kwa lipi? Mwingine wanaswali Ijumaa, sasa msikiti ndio unafunguliwa, mashekhe wa mjini wamekwenda pale kijijini, sehemu moja panaitwa Sikonge, moja katika wilaya Tutuo huko, wafungua msikiti maibadhi. Mashekhe wakaenda, mashekhe wa kiibadhi, mashekhe wa kisufi. Yule shekhe wa kile kijiji ndio mara ya kwanza kuona ule mkusanyiko wa mashekhe wa mjini. Alafu alipokuwa mjinga, badala awaambie wao ndio wasalishe, akataka asalishe wewe. Kwa hiyo akasalisha. Alipoinuka itidali akasoma kunuti. Watu wakamwambia subhanallah, sala Ijumaa na kunuti. Walipomwambia subhanallah akarukuu. Wakamwambia subhanallah, akainuka akafunga sala. Hajui. Na haya ndio madhara ya usufi, hakuna msingi wa kusoma. Na ndio maana utamwona mtu wa tablighi akisimama atasema mafuhumu ya aya, mafuhumu ya hadithi, kwa sababu elimu sio msingi wake. Elimu sio msingi wake. Kwa msingi wa kwanza wa dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nini? Ni ilmu. Na mitume wote wa Allah hakuna mtume aliyetumwa bila kuelimishwa. Sasa unapowaambia someni, wanakuambia tusome mpaka kiwango gani? Si usome ujue unachokwenda kukisema. Wewe unataka ukafanya dawa, uenda kulingania nini? Tauhidi umejua? Sijui. Kaisome kwanza sasa, alafu ukishaijua kailinganie. Nenda kulingania kazi ya mitume. Kazi ya mitume ilikuwa kazi gani? Amru bil ma'ruf. Maarufi ni nini? Sijui. Si ukajua kwanza maarufi ni kitu gani? Hayo maswali ya mashekhe. Na ukiwa mtu wa tablighi ukaanza kuja darasa unaambiwa umebomoka. Sasa hivi utaacha kazi wewe. Na kweli lazima uache, kwa sababu wewe umekuja hapa msikitini Ibn Abbasi hujui kusoma chochote, na ni sati wa miezi mitatu, miezi minne, miezi mingapi uko kwenye kundi ya tablighi, ushatoka tatu tatu hata zihesabiki, 40 40 pia kama 4 au 5. Hujui chochote kusoma Qur'ani, ukabahatika ukaja hapa siku moja na ndugu yako Kasikiliza darasa, shekhe anafundisha hadithi, watu wanasoma wanaitikia. Na wewe ukasoma, ukatoka siku ya kwanza unajua kusoma adhkari moja. Kisha si utakuja tena? Wenzako wakikuona unaenda pale utabomoka sasa hivi wewe. Yaani wewe kujifunza kusoma dini yako unabomoka. Kwa nini utabomoka? Kwa sababu utakapojua hautaendelea kupoteza muda wako wa kutembea unalingania watu wakati hujui. Kwa hiyo utakapoanza kuja darasani hapa utaacha kutoka. Kwa hiyo unapoacha kutoka ndio unaitwa umebomoka. Kwa kama sisi hapa tushabomoka tayari. Ukitaka kuwa hai utoke tena siku ngapi? Siku 3. Au utoke miezi 4. Au utoke siku 40. Lakini kima cha chini kila mwezi siku 3. Hili ni kundi msingi wake umejengeka katika ujinga. Nilikuwa nataka niingie sifa ya pili ya sala, lakini tuko wawili. Bila shaka ndugu yangu ana mengi zaidi ya kuzungumza. Kwa mimi nadhani nimwache, haya mengine atakuja kuyasema na yeye. Lakini kwa ufupi, kazi ya tablighi iko tofauti na kazi ya nani? Kazi ya mitume. Tumefahamiana vizuri. Yaani hakuna mtume aliyekuwa kazi yake ni kuzurura barabarani na anawapeleka watu pasina kuwasomesha. Hatukatai kutoka, lakini tunatoka kwenda wapi? Tunaenda msikiti jirani, tunaenda kufanya nini? Kile tunachokwenda kukifanya msikiti wa jirani, kwenye msikiti huu hatukiwezi kukifanya? Jawabu, tunaweza. Sasa tunatoka tukajifundisha kazi kwenye ule msikiti, alafu msikiti wenyewe hatuwezi kuwafundisha wale watu, tunaenda kufanya nini kule sasa? Lakini kama tutatoka hapa sisi Ibn Abbas tukaenda sijui msikiti wa Furqani tukaenda kuwasomesha watu, si jambo zuri hilo? Jambo zuri. Tembeeni Morogoro nzima mkafundishe watu, alhamdulillah, jambo zuri. Ukisimama hapa tashkili yako jamani, baada ya mkimaliza dua zenu tunaombeni dakika 15 tu, alafu mkawafundisha adhkari moja au mbili, si jambo zuri hilo? Hakuna mtu atapiga kelele. Mmeenda kuwafundisha watu dini yao, hakuna mtu atapiga kelele. Lakini wewe unakuja hapa mbele unazungumza bayana, ukizungumza uongo watu wanataka kuonyesha kwamba maswali mtauliza mashekhe. Sema kama mashekhe hapa mfuata nini? Wewe umekuja hapa unaongea hutaki kuulizwa, wewe umefuata nini hapo? Waache wanaweza kuulizwa, wakae hapa wazungumze, waulizwe. Kwa hiyo maana yake hutaki kuulizwa, unachokwenda kukizungumza hukijui, kwa sababu kama unakijua ukiulizwa utajibu. Kwa hiyo ni kazi imejengeka katika ujinga, na hii dini yetu ya Kiislamu haikujengeka katika ujinga, imejengeka katika msingi wa elimu. Nadhani tumefahamiana vizuri. Ikiwa wewe ni mjinga wa tauhidi, huko kwenye swala ndo usiseme, hujui chochote. Na wewe ukitaka kujua kama watu hawajui, likija kundi waambie kila mmoja asalishe hapa na asome kwa sauti rakaa moja moja tu. Kama ataweza amiri wao, basi hakuna mwingine atakayeweza. Na wote hawajui, na wote hawajui. Na mimi niliwahi kusali nyuma ya mtu mmoja ametoka miezi 4, sikutaraji kama hajui kusoma Qur'an, sikuwahi kuwaza kama huyu bwana hajui kusoma Qur'an. Allah akajalia siku ile kwenye ule msikiti hakuna imamu, watu wanaona yule shekhe na kilemba chake, shekhe salisha bwana, salisha salisha. Akaangalia nyuma, wote anawashinda. Mimi nilikuwa sijaingia. Kwa wale wote walipoona anawashinda, akapita mbele kusalisha. Subhanallah. Allah akajalia mimi nikaingia, anasoma suratul Fatiha. Siwezi kuipatia nikiisoma, yani siwezi kumuigilizia. Mimi nikashaka, hivi jamaa alhamdu hajui? Ni msimamizi wa makundi, yani yeye anatoka na kundi analipeleka siku 40, analipeleka siku 3. Anaitwa Buruzugu huyu, sati mkubwa, hajui kusoma Qur'an, hajui kabisa kusoma Qur'an. Alipotoa salamu akaniona, aliona haya sana, alisikia aibu sana kwamba nimegundua kama hajui kusoma Qur'an. Na walipokuja kwenye msikiti wa jirani yangu akanifanyia radi, wala mimi sijamzungumza, kile akanifanyia radi pale pale.
Baadhi ya watu sasa, lazima usome, lazima usome. Sasa jamaa vipi? Mimi naswali sunna, yeye ananipiga radi. Sasa sija nifia pale pia nitamwambia neno. Mimi kama zangu nikaondoka zangu. Mimi wasiwasikilizi, nikimaliza naondoka zangu. Kwa hivyo na imani ndugu yangu Abu Khawla atakuja kuyazungumza mengine. Muda si bado tunao au muda umeisha? Almuhimu kuna makubwa, na nadhani kwenye vitabu vyao hivi, hichi ni kitabu chao, ile hivi vya Kiswahili ndio viko misikitini. Kiko wapi kile pale? Sheikh atakuja kuwasomea vituko vilikuwa kwenye kitabu cha Kiswahili cha Fadhailul A'mal. Na hichi kitabu kila msikiti wakienda wanaacha, ni zawadi wanapewa watu wa msikiti ule waendeleze taalimu, na wanasomeana baadhi ya misikiti na wanafanya shura. Lakini mimi ninachofurahi, misikiti ya masufi wenzao wale mabwana wakisimama wenyewe huwa wanatoka, yani wanapata leo mtu mmoja wawili atakaa kwa imamu mwenyewe huwa akai, yani hata imamu mmoja wa jamaa wajinga anatoka kabisa, yeye mwenyewe mjinga, lakini sasa hawa wajinga wao kwa mkubwa zaidi atoka ada zake. Mimi sijaona msikiti imamu kabaki, sijawahi kuona msikiti imamu kabaki, labda lile kundi la Waarabu atakasikize Waarabu, hawa Waarabu wanajipya pia, akiwaona Waarabu wenyewe wamesema ni Wahindi, huyo anayeongea pia hajui, kuna mkalimani pembeni, anainuka pia ondoka zake. Sasa hamna cha kuzungumza hapa chochote, hamna. Ni kundi hata masufi wenzao wanawajua ni wajinga, wanawajua ni wajinga. Sasa kama hawa watu wataendelea kupoteza watu, tukiwaacha tutakuwa hatujafanya uadilifu kwenye jamii. Na sisi matarajio yetu kwamba na nyinyi mtaendelea kuwatahadharisha pia kwenye jamii. Na hii ni kazi ya sisi wote, kila mmoja atahadharishe kundi la tablighi anavyoweza. Sisi tufahamiana vizuri. Kwa mfano, umekaa kwenye sehemu na jamaa zako, wakaja kufanya jaula, wakawakuteni pale, wakianza tu kuzungumza, shehe, subiri kwanza, wewe umekuja kututangazia sisi kitu gani? Mkanyaji ya maswali mawili tu wataondoka, wala hawawezi kuendelea kukaa pale, wataondoka, watawacheni. Utakuwa umewanusuru wale ndugu zako ambao wangeweza kuwasikiliza. Na wenyewe hawatajibu maswali, kwa sababu kujibu maswali sio kawaida yao, kwa sababu wenyewe sio wanachuoni. Sema maswali wanajibu wanachuoni, wao hawajibu maswali. Wao wanakulingania uende msikitini, kuna maneno ya imani yanaendelea, anayazungumza mwenyewe imani haijui, alafu anazungumza maneno ya imani msikitini. Kwa hiyo nimpishe Abu Khawla aongezee katika yale ambayo Allah atamwafikisha kuongezea, na bado tupo na tutaendelea na mengine. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.